Yes, ni kikosi cha Young Africans ambacho kipo katika uwanja wa mazoezi kujiandaa na mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs tarehe 28, ambapo katika mchezo wa jana ambao umetamatika, Young Africans ilifanikiwa kuichakaza vikali TS Galaxy katika michuano ya Mpumalanga Internationals Premier League, I mean Premier Cup, na of course ni goli pekee la Prince Mpumelelo Dube ndilo ambalo lililofanya Young Africans kwa vinara katika mchezo huo na kuweza kupata matokeo mazuri. So far so good as I speak to you now, tunazungumzia Young Africans ambayo tayari imekwisha rudi katika uwanja wa mazoezi na ni mchakato ni mmoja tu, ni kuhakikisha wanaendelea kufanya vizuri, kwa maana tunatambua vema juu ya namna ambavyo Young Africans inahitaji kuwa na kikosi bora, kuwa na kikosi imara, kikosi ambacho chenye ushindani kwa namna moja ama nyingine. Tunafahamu juu ya uwezo ambao wako nao wachezaji wa Young Africans, hususan katika eneo la goalkeeping, striking position. So far so good. Tunafahamu pia juu ya namna ambavyo Young Africans ilivyo vizuri katika nyazi katika nafasi nyingi tofauti tofauti, na hiki ni kikosi Djigui Diarra akiwa katika uwanja wa mazoezi na magolikipa wengine ambao tayari wamekwisha fika katika uwanja wa mazoezi kujiandaa na mchezo wa hadhimu kabisa dhidi ya Kaizer Chiefs, moja kati ya michezo ambayo itakuwa ni michezo bora kwelikweli. Ni tunazungumzia Toyota Cup pale South Africa, michuano ya Toyota ambapo kimsingi ni pengine ni katika kuhakikisha Young Africans inaendelea kujiweka katika mazingira mazuri kwelikweli. Huyu ni si mwingine ni Djigui Diarra, nyota wa Young Africans, golikipa namba moja ambaye amekuwa na kiwango bora sana na timu hii ya Yanga tangia tu ambapo amechukua nyadhifa ya kuwa golikipa wa.